Al Kheri Online TV.
Assalamu alaikum. Mheshimiwa Haruna Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Waheshimiwa mawaziri mliopo pamoja nasi na manaibu mawaziri, Ndugu Zena Said Ahmed, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Kitwana Idrisa Mustafa, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi, Sheikh Saleh Omar Kaabi, Mufti Mkuu wa Zanzibar, Mama Fatma Karume, Mama Siti Mwinyi na wenza wa viongozi mliopo pamoja nasi hapa. Namuona Mama Shadia Karume, Mama Zakia, nashukuru kuwa nanyi leo hapa. Sheikh Hassan Othman Ngwali, Kadhi Mkuu wa Zanzibar, Bi Zainab Hamis Shomari, mwenyekiti wa UWT, Bibi Amina Salim Khalfani, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu, viongozi wa kisiasa mlioko nasi hapa, viongozi mbalimbali wa serikali mlioko nasi, wahadhir na wajumbe wa Baraza la Maulama mliopo nasi hapa, ndugu wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba mniruhusu nami nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa leo katika kongamano hili la maadhimisho ya kukaribisha mwaka mpya wa 1445 Hijria na wakati tunauaga mwaka 1444 Hijria. Shukrani za dhati kwa kunifikiria, kunipa mwaliko huu na kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi na pia kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Asanteni sana. Kwa kweli Ofisi ya Mufti inaendelea kufanya kazi kubwa katika kuhakikisha kuwa shughuli zinazohusu mambo ya dini yanasimamiwa ipasavyo. Hivyo naipongeza sana na tunamuomba Allah azidi kutufanyia wepesi kwa kila jema tunalolifanya. Nimejulishwa kwamba kwa maadhimisho ya mwaka huu mambo mengi yamefanywa na ni kama alivyosema katibu wa Mufti kabla ya wasemaji wengine. Lakini kwa kipekee nimshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutoa baraka kwa siku hii ya mwaka mpya wa Kiislamu, lakini kuidhinisha shughuli zote hizi ambazo zimekuwa zikifanywa. Namshukuru sana. Ombi langu kwa mwakani na miaka inayokuja, ni wazo zuri kuwa na makongamano, na kwa bahati nzuri mwaka huu tumeanza na wanawake, lakini wanawake hawa sio wote. Makongamano haya nadhani yangekuwa yanazunguka ili tukawafata wanawake walioko maeneo mengine ambao hawapati fursa ya kuja hapa. Lakini mbali na wanawake, tunapozungumza mmomonyoko wa maadili, vijana hasa ndio tunao walenga. Kwa hiyo nadhani kwa miaka ya mbele tujitahidi basi tuwe na makongamano ya vijana pia, ili na wenyewe wasikie yale ambayo tunayazungumza hapa. Aidha, na kwa kipekee nawashukuru sana walimu wetu, mashehe, maukhti na wote waliowasilisha mada mbalimbali. Kwa kweli leo nimefurahi sana kumwona Sheikh Izzuddin. Mimi mshabiki wake namfuata kwenye YouTube. Nakiwa na matatizo maswali kichwani kwangu namfungua kwenye YouTube, namtafuta topic gani kazungumza mpaka napata majawabu. Leo nimemwona live, nashukuru sana. Na nataka nikwambie yale uliyoyaleta kiserikali nimeyapokea. Nashukuru sana. Lakini pia nimefurahishwa sana na mada zilizotolewa na maukhti, Ukhti Sada na Ukhti Fatma. Na mara moja nilipata bahati ya kumsikia Ukhti Amina na yeye akizungumza.
Kwa kweli tuna walimu wa maana kweli kweli, wanawake wa kufundisha wanawake wenzao. Kwa hiyo nawashukuru sana, na kwamba wenyewe mmejionea namna gani kila mmoja wao alivyobobea katika fani au fani yake na mada aliyoiwasilisha. Mwenyezi Mungu awaongezee elimu na maarifa zaidi ili waendelee kutuelimisha sisi wanawake na jamii kwa ujumla. Na mimi nataka niseme kidogo tu lile alolisema Ukti Fatma na likatolewa ufafanuzi na shekhe wangu pale kwamba mambo haya yapo yanatokea, lakini suluhu yake ni nini? Suluhu ni kuaminiana, kujiaminisha na kuaminiana. Ukiomba kutoka, kafanye lile uliloombea kutoka. Lakini kama unakwenda kufanya biashara, basi faida ya biashara ionekane kwa uwazi na ukweli. Kutakuwa kuna kuaminiana na hakutakuwa na hiyo mivutano. Ingawa kweli kuna baadhi ya kaka zetu bado wana hayo, lakini tukiaminiana mengi yanakuwa yanapata suluhu. Vile vile ni kushukuruni nyote mliohudhuria kwa kuacha shughuli zenu na kuweza kufika katika kongamano hili, wakiwemo waandishi wa habari, ndugu zetu waandishi wa habari ambao nyinyi ndio tunawategemea kusambaza habari hizi kwa Watanzania na ikiwezekana hata nje ya Watanzania. Elimu iliyotoka hapa isambae na iwafikie walengwa, lakini na wale ambao labda kwa tofauti tu za imani hawayajui yaliyoko huku na wana mtazamo mwingine. Sasa elimu hii ikiwafikia, wote watakuwa wamenyooka kwenye kuelewa dini inasema nini. Ndugu washiriki, kongamano hili limeandaliwa ili kutuzindua na kutukumbusha sisi wanawake wajibu wa kila mmoja wetu katika kusimamia maadili yetu kama kina mama, lakini pia kusimamia maadili katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Hii ni kutokana na kwamba jamii yoyote inayoongoka kuanzia ngazi ya familia, basi chanzo chake ni mwanamke ambaye ndiye mlezi. Kama tujuavyo, mwanamke ndiyo mzazi, ndiyo mlezi, ndiyo muuguzi, ndiyo anayetoa nasaha, ndiye mwalimu, ndiye kila kitu. Kwa jamii yoyote inayoongoka, chanzo chake ni kuongoka kwa familia. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyopokelewa katika hadithi ya Bukhari na Muslim, alisema na nanukuu, na mwanamke ni mchunga wa nyumba ya mumewe na watoto wake, na ataulizwa juu ya uchungaji wake. Kwa hiyo hilo ni jukumu letu kina mama. Kwa tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili, hebu turudi nyuma tujiulize, umeanzia wapi? Tulikosea wapi? Tulitetereka wapi? Alafu tutapata jawabu. Aidha, mmoja wenye hekima aliwahi kunukuliwa akisema kuwa, na mimi nanukuu pia, mwanamke ni chuo chema pindi akiandaliwa. Ukimwandaa mwanamke akawa mwema, basi umeiandaa jamii iliyokuwa njema pia. Na tumeona hapa maukhti walioandaliwa vyema wametupa elimu ambayo hii elimu tukiishika, jamii yetu inakwenda kuwa jamii njema. Hivyo basi ni wajibu wetu sote kuungana pamoja katika kutunza heshima na kuilea jamii yetu katika malezi yaliyo bora kimaadili. Kufanya hivyo kutakuwa tumetii lile agizo la Mwenyezi Mungu pale alipotuamrisha katika Qur'ani tukufu Surat Al-Imran aya ya 104 kwa kusema, na ninanukuu, na waweko miongoni mwenu watu au kundi watakaolingania katika kheri, wakaamrisha mema na wakakataza maovu, na watu hao ndio waliofaulu. Na ndicho tunachokifanya leo hapa. Tumekusanyana kueleweshana, twende tukalinganie mema ili tupate ufaulu huu uliotajwa hapa. Sasa kwa mintarafu hiyo nieleze kuridhishwa kwangu kwa mada zilizotolewa kwenye kongamano hili. Hapana shaka yoyote kwa upo umuhimu mkubwa katika kuelewa maana ya maadhimisho ya tarehe za Kiislamu, mchango wa mwanamke kiuchumi, athari za udhalilishaji na changamoto nyingine tunazokumbana nazo, hasa sisi wanawake katika maendeleo ya kiuchumi na hata maeneo mengine ya maisha. Haya yote mtu akiyazingatia kwa umakini ataona kuwa mada zilizotolewa zimelenga moja kwa moja kumwamsha mwanamke na kumhusisha katika kuitoa jamii kwenye vitendo viovu. Lakini hapa nataka kusema, niungane na waliotangulia kusema kwamba muda huu ni mdogo. Muda wa kongamano hili ni mdogo. Mada ni nzuri sana, tumepigwa juu juu hivi. Kwa hiyo nadhani mwakani au kwenye wasaa mwingine tuandaliwe kongamano litakalotuingiza kwa undani kwenye mada hizi. Lakini nimesema mada hizi zimelenga kumwondoa mwanamke au kumuhusisha katika kuitoa jamii kwenye vitendo vya viovu. Na hapa nataka niseme vitendo viovu kwa milengo miwili, wa kidunia na wa kidini, kwamba wanawake tuwe na elimu zote, na elimu zote ndizo zinazotuongoza kwenye kuwatoa jamii yetu katika vitendo viovu. Wanasema usipokuwa na elimu hutaweza kumwelimisha mwingine wala hutaweza kumuongoa mwingine kwamba njia hii ni sahihi, hii ni sio sahihi, wakati wewe mwenyewe hujui. Kwa hiyo makongamano haya yatupe elimu ili tukaweze kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo mimi nipongeze ofisi ya Mufti na niombe sana kwamba makongamano haya basi yaandaliwe kwa muda muafaka ambapo tutapata elimu kwa ukubwa wake. Ndugu washiriki, mwanamke anao mchango mkubwa wa kutoa katika nyanja mbalimbali za maendeleo ya kiuchumi, kisiasa, lakini pia na kijamii. Kwa mfano, tumeambiwa hapa wanawake 11 ambao wametajwa kwenye Qurani au kwenye hadithi mbalimbali kwamba wametoa mchango mkubwa kuifanya dini kusimama, lakini kuichangia kiuchumi. Wakati wa vita wakachangia mali zao, wakachangia walichonacho, watu wakaenda vitani, wakaachiwa miji na wakaongoza miji, wakalisha miji, watu wakirudi vitani kila kitu kiko vizuri. Huu unaonesha uwezo mkubwa wa mwanamke. Tunaweza kufanya. Tunakwama wapi? Naomba tukae na tujitafakari. Tunakwama wapi? Na katika ulimwengu wetu wa leo, wanawake wamekuwa mstari wa mbele katika kupigania haki, kushiriki katika mambo ya kitaifa na jamii kwa kufanya mambo na kazi ambazo huko nyuma zilionekana si za mwanamke kwa kudhaniwa kuwa hawezi kuzifanya. Lakini leo tunazifanya. Leo tunazifanya na tunazifanya kwa uhakika, kwa uadilifu na weledi mkubwa. Tupo hapa wengi wanawake, nikitupa macho hapa, wakurugenzi, mawaziri, wabunge, wanani, wake wawenza, viongozi ambao wamechangia kwenye maeneo mbalimbali. Tuko wanawake chungu mzima hapa ambao tunakwenda kutoa mchango wa maana kwenye taifa na jamii zetu, lakini tunakwama, tunarudishana nyuma. Unyanyasaji kama alivyosema Sheikh Izzuddin, unyanyasaji unarudisha nyuma maendeleo. Tupo hapa, niendelee kidogo, nitayasema hapo mbele. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, bila kutafuna maneno niseme kwamba sote tunashuhudia mmomonyoko wa maadili nchini, na tunakubaliana kuwa ni ugonjwa unaotuandama. Jamii yetu inaathirika sana na masuala ya udhalilishaji wa kijinsia, wizi, madawa ya kulevya na mengineyo, ambayo sisi kama wazazi na walezi au wakuu wa familia zetu yanatutia aibu sana, yanatudhalilisha, Yanatuondoshea heshima na haiba nchini petu, na pia nadiriki kusema yanatulia vizazi vyetu, lakini tumeacha yamekuwa mpaka hapa tulipofikia leo. Ukiangalia kwa undani kwa nini tumefika hapa, ni ukosefu wa elimu ya msingi ya dini. Tungekaa wote tukajua dini inasema nini, vijana wetu wote wakaelimishwa dini inasema nini, imani za kidini, makatazo ya dini, tusingefikia hapa. Tungeharibikiwa, lakini si kiasi kikubwa namna hii. Kwa hiyo kama wazazi, kama kina mama, tukae tujiulize tumefikia wapi. Sasa niwaombe kwamba sote tuwe mabalozi wazuri wa kufikisha taaluma tulioipata, ili iwe ni chachu ya kututia hamasa ya kusimamia maadili mema ndani ya familia zetu na taifa kwa ujumla. Tuanze na sisi wenyewe kuweka kigezo chema kwa watoto wetu ambao ndio msingi wa kuchukia tabia wanazoziona kwa wazazi na walezi wetu, kuchukua tabia wanazoziona kwa wazazi na walezi wetu. Ndugu zangu kina mama tuliokusanywa hapa leo, watoto wetu majumbani wanapotushuhudia tumekaa sitting room, mashoga wawili watatu, tunasengenya wenzetu. Watoto wanapita wakirudi, wanapita wakirudi, wanajidai kunywa maji, kumbe anataka kusikia kinachosemwa. Lakini wanapotushuhudia tumekaa tunasutana, umesema weye, wewe ndio ulianza, wewe ndio uliazua, weye ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Tunazodoana, tunazusha. Ni sisi tutakaa tulizushe jambo tumtupie mtu, huna ushahidi, huna ukweli, na unalizungumza kwa fahari nyumbani kwako, sitting room, uani, mmekaa kwenye vibao, mnalizungumza kwa fahari, watoto wanasikia. Wanasoma nini kutoka kwetu? Wanasoma nini kutoka kwetu? Hawawezi kuchukua mazuri, watachukua yale wanayotuona nayo. Kwa tujitahidi hata pale tunapoteleza, basi tuteleze mbali na watoto wetu. Watoto wetu wayaone yale mema tunayofanya ili waige, lakini wasione maovu tunayofanya ili waige. Sote tumesikia leo ukubwa wa nafasi ya mwanamke katika dini ya Kiislamu, na tumepata kujua kuwa miongoni mwa watu wakuu walionusuru Uislamu, wanawake walichukua nafasi ya kipekee. Sisi wanawake tulichukua nafasi ya kipekee, na nadhani inaendelea. Makuti wetu tumewaona hapa, na wenyewe wana nafasi ya kipekee ya kutufundisha. Sasa kwa muktadha huo, niendelee kuwasihi sana wanawake wenzangu kujiendeleza kielimu na kujitokeza kutumia fursa za kimaisha kila zinapojitokeza, kujiendeleza wenyewe na kuinusuru na kuilinda jamii yetu, ili tuweze kudhihirisha kuwa mwanamke ni nusra ya jamii yoyote ile. Sisi ni nusra ya jamii yoyote ile. Sasa tutaweza kufanya hivyo si kwa kusikiliza tu hapa na kutoka tukaenda. Bi Amina, mwenyekiti wa jumuiya, lazima tujitathmini kama wanawake wa Kiislamu katika makundi yetu tofauti tofauti. Tujiangalie haya yaliyotufika leo. Je, tunaweza kupambana nayo? Na kama tunaweza, nguvu yetu iko wapi? Tuijue nguvu yetu iko wapi. Ipo kwenye kusema, nguvu yetu ipo kwenye kusaidiana, usafiri kwenda huko na huko na huko, watu wakenda wakatoa mihadhara, wakatoa maelekezo mbalimbali. Nguvu yetu iko wapi kama wanawake? Nguvu yetu iko wapi? Lakini pia udhaifu wetu uko wapi? Kikweli kweli, tukaeni sisi tujifungie bila wenzetu hawakuwepo. Tujiulize nguvu yetu ni nini, udhaifu wetu uko wapi, ni nini? Kwa nini tunashindwa? Kwa nini hali imefika? Udhaifu wetu uko wapi? Tuambizane kikweli kweli. Lakini tukishakufanya hivyo tujiulize, je, sasa tumeshaambiwa twende tukarekebishe yale maadili yaliyomomonyoka, tuyarudishe. Fursa zetu ni zipi katika hilo? Tunaweza kufanya nini? Fursa ya kwanza, tuna walimu wazuri tumewaona hapa. Fursa ya pili, Serikali inatunga mkono, tunaweza kufanya. Fursa ya tatu, wengi wanajitokeza katika mihadhara na kwenda kutoa nguvu kwa wengine wafanye. Tuna fursa nyingi, kwa tuzichambue zile fursa ambazo tunaweza tukazitumia. Lakini tukisha kuchambua fursa, sasa tuseme matishio yetu yako wapi katika fursa hizi zote, lakini tunakwazwa na nini? Kipi? Hii ni tofauti na udhaifu. Udhaifu ni wetu sisi kama wanadamu. Udhaifu ni wetu sisi mmoja mmoja. Udhaifu wetu uko wapi kama wanadamu, kama mama, kama mwanamke, kama shangazi, kama wifi? Sisi ni mawifi, sisi ni wakwe. Wewe kama mkwe unasimamaje kuongoza wakwe zako walioletwa ndani kwako? Kama wifi una deal vipi? Unamuongozaje wifi yako? Au ndo yale muone vile na mkwe hakufunzwa huyu, alafu na jicho lile alilolisema Shahizudin, na kupandisha na kushusha, si ndio yetu? Na nyimbo tunawekeana jicho na kupandisha kikushusha na kuweka kwenye dustbin, elele. Unamwimbia nani, mkwe wako au wifi yako? Huo ndio udhaifu wetu, huo ndio udhaifu wetu, na mengi mengine. Wifi yako ana kazi nzuri, anatoka kazini anakwenda, unakwenda, unajua yuko kazini, na mwanamke we kila nkija kwako hupo. He, inakuwaje mambo hayo? Ndio mke gani weye? Mawifi zetu hao. Na ndio maana alisema Shahizudin, haya ndio yanoturudisha nyuma kimaendeleo, si ndio? Ndio unyanyasaji wenyewe. Badala ya kukupa nguvu ukafanye, umejiaminisha, unakwenda kwa dhati, unafanya, unarudi, unaleta nyumbani, akupe nguvu ni akiwa na harusi umchangie. Mwanamke gani hakai nyumbani? Mwanamke gani kutwa kwenda? Ukenda huyo kasafiri hayupo. Mumewe, kaka yetu wewe babu we. Pamoja na kwamba ruhusa, lakini hivi ndio jinsi ya kukaa. Hayo ndio madhaifu yetu, tuyatizameni. Sasa twendeni tukajitizameni, nguvu yetu iko wapi, madhaifu yetu yako wapi, fursa ziko wapi, vikwazo viko wapi. Tukisha kufanya hivyo, tukijipanga vizuri, tukirudi serikalini, tukiwaambia sisi wanawake, jamani, tunataka sasa kupambana na huu mmomonyoko wa maadili katika maeneo yote yaliyotajwa, udhalilishaji, sijui nini, kutumia vibaya watoto, nini nini, yote tunataka kupambana, lakini nguvu yetu iko hapa, uzito wetu uko hapa. Nini wanasema, vikwazo vyetu ni hivi. Serikali mkitusaidia, basi sisi tunaweza tukafanya mpaka tukafika hapa, alafu serikali mtafanya palipobaki. Inawezekana, inawezekana. Kuna mwandishi mmoja alisema, it seems impossible until it is done. Inaonekana haiwezekani mpaka jambo litokee. Uongo ndugu zangu? Mambo mengi tunasema sie wanawake hatuwezi, lakini akesha kutokea mmoja akifanya, oh, kumbe tunaweza, eh? Tena tunaweza vizuri tu. Kwa hiyo twendeni tukajipangeni vizuri, njoni serikalini tuwasaidie. Ndugu zangu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar zinafurahishwa mno kuona tunasimama kwa sauti moja kutetea maadili mema ya vijana wetu, kwani wao ndio wajenzi wa baadaye wa taifa hili. Lazima waongoke. Sisi tunakwenda zetu, tujiulize, taifa hili tunamwachia nani? Tunaacha watu wa aina gani? Kwa hiyo tusimameni vizuri, na tumeambiwa kule kwenye Surati ya Imran kwamba tutakwenda kuulizwa, si ndio? Tutakwenda kuuliza umeleaje watoto, umeacha watoto gani? Lakini tunaambiwa pepo yako iko pia midomoni kwa watoto wako, wakiswali, wakikuombea, wakifanyaje, wakifanyaje, na we kule unanufaika, si ndio? Kwa hiyo tuache watoto wa aina hiyo, na hawataweza kufanya hivyo mpaka maisha yawanyokee. Wao watoto wema, maisha yamenyooka. Lakini kama mtoto hajanyooka, mwizi mwizi, dawa za kulevya, anakumbuka lini kukuombea dua? Hawezi kukumbuka kukuombea dua. Kwa hiyo tujitahidini, tukiwalea vyema watoto wetu tutakuwa tumeihifadhi nchi yetu Na waharibifu wa aina mbalimbali, wabadhirifu na hata wezi wa mali za umma. Na huku ndiko kuunga mkono juhudi za serikali zetu katika kuendeleza na kukuza utamaduni wetu. Sasa nilikuwa naisikia vizuri, nasikiliza vizuri ile mada ya unyanyasaji na maendeleo. Sheikh alisema huu udhalilishaji huu unarudisha nyuma maendeleo, kumuweka asiyestahiki na kumuondoa anayestahiki. Sasa ndugu zangu, kwenye serikali zetu hizi tunapofanya kazi, sisi wa juu huwa tuna jicho tunalitizama, nani anakwenda vizuri, nani haendi vizuri, nani ana mchango wa maana kwenye taifa, nani hana mchango wa maana. Lakini tunapowaondoa na ikabahatika bahati nzuri akawa wa kwako, kelele ni nyingi na mabadiliko lazima yaume. Tustahamili kuumia kwa mwanao kuondoka, mdogo wako kuondoshwa. Tustahamili kuumia ili taifa linyooke. Vinginevyo tunyooshane kuanzia nyumbani. Anayepewa dhamana asiwe na mkono mkono. Anayepewa dhamana asifanye uzembe, akaacha kazi akatoka akaenda vijiweni. Sisi wakubwa huwa hatustahimili hayo. Tuna mambo mengi tumetoa ahadi za ndani na za kimataifa. Tunataka wasaidizi wetu hawa watusaidie, lakini unamwona fulani kabisa, fulani yule nikimweka hapa ataenda vizuri kuliko aliyepo, nikimuondosha na nikimleta fulani, manunguniko ya nini? Hebu tuacheni hizi kelele, tuacheni kelele, tuwape viongozi wetu fursa ya kutujengea taifa letu. Kila anayeishi Zanzibar ni Mzanzibari, ana haki sawa na mwingine. Kwa anayeonekana anafaa kufanya ndiye atakayewekwa afanye. Sasa sio kawekwa mtu wa yule, unajua alizaliwa chini ya mgomba yule. Buti wawe thabiti, wawe waliotaka hasa, waliojitolea kufanya ile kazi. Wakiwa legelege, mazingira mazuri hayawepo. Lakini wakiwa madhubuti na wako thabiti, wamejidhatiti, mazingira mazuri yanajengeka. Kwa ndugu zangu, hebu tuzipunguzeni zile. Kawe kwa yule tu, kachukua watu wa huko tu, unamwona huyo, kawatoa hawa, kafanya hivi, kafika tukawaondosha watu wote, kafanyaje? Udhalilishaji hudumaza maendeleo na unyanyasaji vile vile. Kwa leo sisi tulioshika madaraka, hebu na sisi tuwe thabiti. Hivyo basi niseme tu kwa mara nyingine tena, na nitumie fursa hii kwanza kujihusia mwenyewe, sababu nami Mungu kanipa mtihani si haba. Pale aliponiweka ni mtihani si haba. Na ukisikiliza ya watu, nani Samia Suluhu, ni mtihani si haba. Lakini kwa nijihusie nafsi yangu kwanza, kisha niwasihi wengine kwamba wote tushiriki na wote tuige mifano mizuri iliyosemwa hapa na tutakayoonyeshwa na viongozi wetu wa dini, hasa katika kutumia njia bora na hekima katika kuendesha maisha yetu. Haya ni kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu mtukufu pale aliposema katika surati An-Nahl aya ya 125 kuwa, naomba ninukuu, alisema lingania katika njia ya Mola wako kwa hekima na maneno mazuri, na ujadiliane nao kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi, kwani hakika ya Mola wako anamjua zaidi nani aliyepotea njia na nani aliyeongoka. Kwa hiyo ndimi zetu, kuna Sheikh gani alisema ndimi zetu, jinsi ya kutumia ndimi zetu, hekima na busara zetu katika kuongoza wengine au katika nini. Sio unapewa dhamana hapo nini, kaja mtu ana shida na wewe unasema nini, kwa unataka nini sasa? Hebu sema unachotaka. Wewe fulani, hebu msikilize huyo. Unamrudisha nyuma, unarudisha nyuma. Lakini wasikilizeni kwa busara Kwa hekima. Kama ana hoja, fanya hoja yake, mtekelezee. Hana, mwambie kutokana na hivi na hivi na hivi, sheria 1 2 3, huna misingi ya kudai hili, kwa na kuomba ndugu yangu we tulia. Unakosa nini? Hukosi kitu, hukosi kitu. Lakini tunapokuwa madaraka tena ndo we mabega kama mezani, tuko juu hivi, wanaume makoti yananing'inia, wanawake tena sie shungi ziko sivyo, sivyo. Lakini jengine, tunapoona familia ya mwenzetu imeharibika, basi kwa busara hii hii tulioelekezwa hapa, tukae na wazazi wenzetu tuelekezane kwa wema. Sio familia ya fulani imeharibika tena ndo kikao cha mtaa. Meona, memuona vile, lanatullahi, wewe ndo unatoa laana, lanatullahi wale pepe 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 pepe. Hujasaidia. Mchango wako nini kuiongoa hiyo familia? Hujasaidia. Kwa hiyo badala ya kulaniana, twendeni tuelekezane kwa vyema kabisa, kutumia watu wazima wenye maarifa yao. Tukaenda tukakaa, tukawaongoza, tukaongoka. Lakini sivyo tunavyofanya. Mtu ameshaharibikiwa tena ndo kikao cha mtaa. Ofisini tukifika la kwanza, umesikia? Uliona jana? Wewe uko wapi? Ah, upo. Mnaanza kutandika, mnaacha kazi, mnayatandika hayo. Sivyo, sivyo. Twendeni tukaongoane vizuri bila woga, kwa heshima, tubadilishane. Ndugu zangu, tunaposherehekea maadhimisho haya ya mwaka mpya wa Kiislamu, napenda pia kuwasihi ndugu zangu wote kuendelea kudumisha amani na utulivu tulionao, kwani haya ndiyo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kufanya hivyo kutakuwa tumeonyesha shukrani kwa Mola wetu. Amani na utulivu. Tunarudi tena, amani inaanza wapi? Inaanza nyumbani. Mtoto anapotoka asubuhi kwenda skuli, baba na mama wameagana vizuri, pengine nyumbani kuna kigari, alhamdulillah, mmefungiwa fungiwa, ingieni garini, mnapita mnashushwa. Hata yule mtoto atasoma vizuri kule skuli alikokwenda. Lakini mtoto anatoka asubuhi, anakuta baba na mama, sijui ni nini, utajua mwenyewe, kwani mimi nilikwambia ufanye hivyo? Sijui nini, sijui babu we. Mtoto anayasikia, anakwenda shule ana madukuduku moyoni, hana amani. Shuleni kule akiambiwa jambo dogo na mwenziwe, vibao, ngumi, tafrani za kichwa. Anaambiwa mtoto mkorofi afukuzwe shule, afukuzwe mkorofi. Pengine baba anaitwa, mama anaitwa, utakwenda wewe, mimi siendi, utakwenda wewe, si mtoto wako. Imekuwa mtoto wa mmoja, sio wa wote. Sasa haya hayatupeleki vizuri. Tudumishe amani na utulivu. Amani na utulivu wa taifa inaanza nyumbani, inakuja kwenye jamii, alafu inapanda kwenye taifa. Tukitulia ndugu zangu, mambo mengi yanafanyika vizuri. Amani ikishamiri ndani ya nchi, miradi itakuja, maendeleo yatafanyika, wafanyabiashara watakuja, wawekezaji watakuja nchini, pesa itakusanywa, mambo yatakwenda. Tukiparurana na kugombana na nini, wale wanaokuja wanatusikiliza, wanasema kule hakwendeki, hakwendeki. Kwa mfano, nilikuwa namsikiliza mkurugenzi wa kituo cha uwekezaji Tanzania, anahojiwa kwenye TV, akasema mwezi Mei na Juni tumepokea wawekezaji kiasi ambacho hatujawahi kupokea, wengi mno, na thamani ya miradi iliyokuja ni hii. Lakini ukitizama sababu ni nini? Sababu ni kwamba kwa jirani kuna wakamoto, na mwekezaji hakai kuna wakamoto, wanakimbia wanakuja zao kwenye amani na utulivu. Niwaombe tutunze amani na utulivu tulionao. Tunapotofautiana tuambiane, hakuna kisichosemezeka. Tuambiane, suluhu ipatikane, sio suluhu mie, suluhu yenyewe.
Suluhu ipatikane ili tukae vizuri, mambo yaendelee. Kwa tunaposherehekea mwaka mpya tu, kwa wale ambao tulikuwa mbali, basi tubadilike. Tubadilike, tuendane na haya ambayo tumeambiwa. Ndugu zangu, kwa kumalizia, niwashukuru na kuwapongeza tena Ofisi ya Mufti, lakini na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kamati ya maandalizi ya maadhimisho haya kwa kuandaa kongamano hili na kuniita kuwa mgeni rasmi. Lakini niwapongeze kwa shughuli zote ambazo zimepangwa kwa wiki nzima kuadhimisha ujio wa mwaka mpya wa Kiislamu. Mwisho kabisa, nakutakieni kila la kheri na kusisitiza kuwa tujitahidi kusimamia nidhamu na malezi mema kwa watoto wetu kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie mwaka mpya wa kheri unaokuja, na tuseme alhamdulillah kwa yote tuliyopata katika mwaka unaoishia. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe salama na baraka nyingi ndani ya nchi yetu. Asanteni kwa kunisikiliza. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.